Ndugu yangu.
Fresh, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kaka. Mimi niko vyema, nimefurahi Simba leo kumfunga Ihefu, lakini namuonea huzuni na huruma kitachomkuta Novemba 5 hapa hapa Benjamin Mkapa. Uwanja atauona kama moto, kiama kitamjia siku hiyo.
Ndugu yangu umeanza kwa tambo kweli kweli.
Kwa sababu na uhakika na Master Gamondi. Unaambiwa huko mpaka sasa hivi Max Nzengeli hajalala. Akilala na ala sekunde 2. Kaamka mazoezini. Simba tuliwasubiri hatimaye wamefika, ni kivumbi Jumapili lazima tutawaweka. Kuanzia goli 2 huyo kolo hawezi toka. Tukutane Novemba 5 mnyama atachinjika.
Lakini hamna kumbukumbu nao nzuri kwenye mechi mbili mfululizo.
Na tunataka turudishe ufalme wetu kwa sababu hata yeye alikuwa hana kumbukumbu nzuri kwetu, akafanya vizuri michezo miwili kama sio mitatu. Kwa hiyo anakuja na sisi tunataka turejeshe ufalme wetu, na insha Allahu tabarakallah biidhnillah ule ufalme unarejea Jangwani. Master Gamondi tunataka tufumue ule mfumo, tuwakomeshe mashabiki wa mwanzo na mwisho kusema kwamba Robertinho hajawahi kufungwa na Yanga. Sasa atafungwa Novemba 5 na midomo itakuwa mji mzima.
Au Master Gamondi alikuwepo hapa?
Na alikuwa anacheka tu juu. Mpaka meneja akastuka Otarso. Na Gamondi, this is a derby, akasema ngawa jamii ilikuwa achana naye, mimi nataka ligi kuu. Akamwambia nini sasa, akamuonesha ishara hivi. Hakuelewa. Sasa si wazo wa Cuba tumeelewa.
Jana hatukuonana ndugu yangu kuweza kunipa shairi la Max. Hebu nishushie kidogo ndugu yangu shairi la Max jana.
Ni winga machanchali akili kwenye ubongo. Anajua sana boli umwite Mbappe wa Kongo. Ni Maxi Mpia Nzengeli mchezaji le mipango, atakuwepo Jumapili. Simba kaeni kikao,
Simba wafanyeje?
Wakae kikao Jumapili yupo.
Alikuwepo lakini Tanga akashindwa kufanya jambo.
Alikuwepo Tanga akashindwa kufanya Basi safari hii ndo tutalimaliza inshallah.
jambo.
Fuadu huyo Mzize, Fuadu huyo Konkoni, Fuadu huyo Musonda. Watu watapagawa yao kwa asi atahola. Amimina kati kule Max. Kama naiona Jumapili. Wanajua kuna bonge mshairi. Wallahi katika mashairi ambayo nitakuwa nimeandika, hilo la Jumapili litakuwa limeandikwa, na kama kutrendi basi litaenda mjini. Na kuhakikishia hilo brother.
Shairi la Jumapili.
Oya, natamani nikudokezee lakini na Staki.
Nidokezee kidogo ndugu yangu.
Kwa sababu sijamaliza mimi wa mechi naangalia itapoisha ndo pale pale natoa na kuja kutoa huko. Kwa hiyo nikianza sasa hivi mapema itakuwa mapema sana. Lakini idea ipo. Idea ipo. Idea ipo.
Kwa mkifungwa halipo.
Lipo, mimi sija kufungwa funga kwa kutoa shairi. Nifungwe nisifungwe mimi shairi litatoka.
Wapinzani wenu karibia kila mechi wanaruhusu goli. Mechi za hivi karibuni Mbeya wameruhusu goli, Singida wameruhusu goli, leo hapa Benjamin Mkapa wanaruhusu goli. Hii ni furaha kwenu?
Hii ni furaha na tunasema sio ukuta wa Yeriko, ni ukuta wa Biko. Yaani ukuta wa Biko kwamba una beti, yani kila mechi wao zinaingiza mambo kama hayo. Na kazi wanayo Jumapili Novemba inshallah.
Kazi wanayo.
Mimi niseme tu tuna operation ya pointi 6 ambazo mnyama anazo Kolo. Kuona msubiria Novemba 5 ndo naanza operation ya kusaka pointi zangu 3, alafu mechi ya marudiano ndo nasubiri pointi zangu 3 nyingine ziwe 6. Si ndio sasa hivi anaongoza Simba, anaongoza Yanga sasa hivi ligi kuu. Basi Simba atofika tena pale juu. Tulimwambia kaa kwa muda, ameshakaa. Sasa Novemba 5 ndio mwisho wake wa kukalia kile kiti juu. Tayari tushaleta vitambaa, tushasafisha tayari.
Hajapoteza game hata moja mpaka sasa hivi na nyinyi mmeshapoteza game moja.
Akupoteza game ni sehemu ya mchezo, mimi naamini ni sehemu ya mchezo. Hakuna timu ambayo haijapoteza. Mimi na historia kumaliza unbeaten nimemaliza, na naamini Simba ataweza kumaliza peke yake hivi unbeaten. Na unbeaten hiyo inakuja kuivunja wapi? Novemba 5. Nani anaivunja? Diamond alikuwa na range tu mechi ya Azam utashinda Aziz Ki, ndio maana Max akaamua akatulia. Mechi iliyofuata Aziz akaambia kaa pembeni. Akawa ashindi, nafasi ya nini ashindi? Akaambia hii jukumu la Max, mechi ijayo ni Pacome El Professor Zwazwa, Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza. Huyu ni mtu hatari, umuite Pacome Zwazwa. Dimbani anatakata, yani ni mtu mwingine. Fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane, ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu. Kwa hiyo Novemba 5 ndio siku ambayo inasubiriwa na wananchi. Safi kabisa.
Kuna ule utatu wenu ule ambao unacheza nyuma ya mshambuliaji unatisha sana.
Namzungumzia Maxi, Pacome lakini na Azizi.
Max Nzengeli kwenye anazalika. Kwenye anazalika ndio mimi nazalika. Hii hapa Manyema.
Ogopa sana, ogopa sana.
Hii hapa. Kwenye Max anazalika ndio mimi nazalika.
Yaani Max ni mtu ambaye ana balaa zito.
Kongo. Mimi na Max pasi moja. Yangu hii hapa ushahidi.
Yani Max
Na muniwa sana. Anatoka Manyema nyo. Niache.
Max anakujua lakini atawakanda Simba.
Max, pardon, niingilie katikati. Max Nzengeli. Je crois que nandimi na etika aza bon, niache usinigusi. Aza bon joueur, ni mchezaji mzuri. Anatoka Manyema nyo. Kindu. Anatoka Kindu, Manyema Kindu ndo ametoka. Ni timu hiyo Manyema nyo ni timu ya tatu Kongo kwa sasa hivi. Max Nzengeli mimi simkatai. Max ametoka Manyema, angalia kadi yangu ya Kongo hii. Manyema angalia chini. Kadi yangu ya Kongo hiyo hapo. Angalia Manyema ndo ametoka. Na akiona clip atajua huyu ni ndugu yangu. Mimi ni ndugu yake. Ni watu wote
Wewe ni shabiki wa Simba sasa.
kindaki.
Unamzungumziaje sasa Maxi?
Mimi namtamani.
Ah bwana.
Namtamani.
Na Nainunga
Namtamani, namtamani. Nikwambie wazi namtamani. Namtamani tarehe 5. Nisikilize. Unajua ballon mpira ni mviringo. Ni mviringo. Mimi kama nasimama na juu namuona. Na kukubali kitu ya kwanza nitakwambia. Mungu akujalie, akuongezee kila la kheri kwenye kazi yako yote unafanya.
Amina, amina. Amina, amina. Shukrani sana.
Una kipaji.
Shukrani sana.
Kongo watu wanakukubali.
Pambana. Da.
Kwa sababu wanamkubali kwa sababu
Watu wa Kongo eh?
Hii kae iende kwa sababu isiwe hivi.
mashairi. Kwa sababu mashairi. Kwa sababu mashairi. Mashairi.
Ongea watu wamsikie.
Mashairi kwa sababu ya mashairi.
anaongea
Kwa sababu ya mashairi watu wanamkubali Kongo sana.
FUMAU.
Na kuna baadhi alitoa mashairi fulani yenye ilitoka aliongelea mapenzi. Alikuwa anatoka kitandani, ameamka, alikuwa kama kwenye mashindano sijui
Oh, yeah, kwa mashindano.
watu wengi Kongo wanaitumia ile. Lakini naweza nikakushauri kama ndugu yako. Ukitoa mashairi unafungua akaunti yako ambao unaweka mashairi marefu, watu wanakusikiliza sana Kongo.
Sawa sawa.
Watu wanapenda Kongo bitu yenye mapenzi sasa vile unafundisha mzuri sana. Hii ni mashauri.
Ni Max ni mmoja wa shabiki yangu kwanza.
La, chunga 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 chunga. Wewe Max, ona sikiliza Kiswahili yangu.
Mkubwa kwa sababu next day bwana ananiona alifurahi sana.
Sikiliza Kiswahili yangu. Alafu sikiliza na yake. Ayu Kiswahili Sami.
Sawa sawa, the same.
Mimi naongea Kifaransa, naongea Kilingala. Ndio yangu. Mimi nafika unaona mimi kama ningevaa vazi za Simba, lakini ni shabiki wa Simba kindakindaki. Naipenda sana Simba. Anasema tarehe 5 atafanya nini muulize yeye.
Nitamfunga Simba Kolo.
Ngapi muulize?
Kuanzia goli 2 kwenda juu.
Sasa goli 2 kwenda juu. Sasa nasema hivi, Mimi napenda mbebe namba yangu na yake. Tukana nafasi
moya.